Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mambo vipi? Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Kama ni mara ya kwanza basi hakikisha tuna subscribe, una share na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza. Usiku wa kuamkia leo, wananchi Young Africans wametangaza rasmi kuachana na kocha wao Mohamed Nasreddine Mohamed Nabi, ambaye taarifa za chini kwelikweli zinadai kwamba moja kwa moja anatimkia pale South Africa, yani Afrika ya Kusini, ambako hapo katika kikosi cha Kaizer Chiefs ambao wameweka dau la takriban shilingi milioni 100 kama mshahara wake kwa mwezi, achana na malupolupo bonus pamoja na vitu vingine vingi sana. Ndio sababu ambayo imemng'oa moja kwa moja kwa wananchi Young Africans, na hiyo ni mara baada ya kumaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu. Sasa shughuli imesalia kwa upande wao sasa Young Africans kumpata nani mrithi wa kocha Mohamed Nasreddine Nabi, huku taarifa za chini kwelikweli zikitajwa mkali Josef Vukusic, yeye anaweza kaja kuwa mrithi wa kocha Mohamed Nasreddine Nabi kutokana pia na umuhimu ambao wao wanauhitaji. Lakini Peterson naye pia amekuwa akitajwa mara baada ya yeye kuweza kuondoka kule Saudi Arabia ambako alikuwa yupo na klabu moja kutokea kule kule, lakini mwisho wa siku akavunja mkataba na by the way ni kutokana pia kuto kumlipa pesa zake, lakini unaambiwa yule ni moja kati ya makocha ghali sana ambao kutua katika ardhi ya Tanzania ni jambo ambalo ni gumu sana. By the way, kuna taarifa ambayo inamhusisha Fiston Kalala Mayele, huenda naye pia akatimkia pale pale Kaizer Chiefs ambao pia wameonekana kumuhitaji sana Fiston Kalala Mayele. Itakuwaje msimu huu, msimu wa Young Africans msimu ujao pasipo na kocha Mohamed Nasreddine Nabi, lakini pia pasipo Fiston Kalala Mayele? Hakikisha una subscribe, una share, una like na comment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.